Ninaomba nijibu na kufafanua baadhi ya hoja mbalimbali ambazo zimejitokeza kuhusu swala hilo pia. Lakini kwanza naomba nijadili swala la uchaguzi wa mitaa na vijiji na maana yake pana kwa chaguzi zijazo za umma katika nchi yetu. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, funzo kuu la uchaguzi wa mitaa na vijiji uliofanyika tarehe 27 Novemba ni kwamba kiuhalisia, kama sio kisheria, nchi yetu sasa iko chini ya utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi wa waziwazi. Sifa kuu ya utawala wa aina hii ni kwamba chaguzi zinatawaliwa na siasa za kidhalimu za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji, utekaji nyara na upotezaji wa wapinzani wa kisiasa wa chama tawala. Aidha, hiki ni kipindi ambacho vyombo vyote vya dola, majeshi, utawala, mahakama, vyombo vinavyosimamia uchaguzi na vyombo vya propaganda vinatumika wakati wa uchaguzi kuhakikisha kwamba hakuna ushindani wowote wa maana kwa chama tawala. Aina hii ya utawala ilijionyesha kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wakati wa uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka 2019 na ilijidhihirisha wazi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kama baada ya chaguzi hizo mbili kulikuwa bado na mashaka kuhusu aina ya utawala wa kiimla tulionao, mashaka hayo yameondolewa na uchaguzi wa mitaa na vijiji wa mwaka huu unaoisha leo. Kuanzia sasa, hakuwezi tena kukawa na ubishi miongoni mwetu kwamba bila kwanza kupigania na kubadilisha mfumo mzima uliopo wa kikatiba, kisheria na kitaasisi wa usimamizi wa uchaguzi, hakutakuwa tena na uwezekano wa kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki na kuheshimika katika nchi yetu. Kwa kifupi, kuanzia sasa, kama tutashiriki tena kwenye chaguzi zijazo, ukiwemo uchaguzi mkuu wa 2025, bila kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia na bila ya kuwa na mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi wenye tume huru ya uchaguzi na sheria mpya za uchaguzi, tutashiriki huku tukijua fika kwamba wapiga kura feki wataandikishwa, wagombea wetu watayanguliwa, tutafanyiwa kila aina ya vurugu kwenye kampeni na siku za uchaguzi, kura halali zitaibiwa na kura feki zitaingizwa na wagombea walioshindwa watatangazwa washindi wa chaguzi hizo. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ukweli huu mchungu unatutaka tubadilishe mbinu za mapambano ya kidemokrasia. Tumesubiri CCM na serikali zake wabadilishe msimamo wao kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa miaka mingi. Tumewabembeleza kwa muda mrefu wakubali nchi yetu iondokane na katiba ya sasa ambayo kwa misingi na maudhui yake ni katiba ya chama kimoja na ya utawala wa kiimla. CCM na serikali zake imeshauriwa na wataalamu iliyowateua wenyewe, wengi wao wakiwa wana CCM, kwamba nchi yetu inastahili kuwa na katiba mpya ya kidemokrasia itakayokuwa na mfumo huru wa uchaguzi. Tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali ilipendekeza hivyo mwaka 1991 wakati wa utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Tume ya Jaji Robert Kisanga ikarudia mapendekezo hayo mwaka 1998 wakati wa utawala wa Rais Benjamin Mkapa, ambaye pia alipokea mapendekezo hayo hayo kutoka kwa kamati ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003. Tume ya Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba ilitengeneza mpaka na rasimu ya katiba mpya mwaka 2013 baada ya kazi kubwa ya kihistoria iliyochukua miaka miwili na gharama kubwa wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Bunge maalum la katiba liliketi kwa karibu miezi 6 na kwa gharama kubwa na kutengeneza katiba inayopendekezwa mwezi Oktoba 2014. Nje ya jitihada hizi za kiserikali, serikali za CCM Zimeshauriwa na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 1995 wa kitaifa na wa kimataifa kwamba ili chaguzi zetu ziwe huru, za haki na zinazokubalika kwa mujibu wa misingi ya chaguzi za kidemokrasia ya kimataifa, ni lazima kuwe na mabadiliko ya kikatiba na kisheria katika mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa mfano, mara baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020, watazamaji wa uchaguzi waliotumwa na Umoja wa Afrika walipendekeza katika taarifa yao rasmi kwamba serikali ya Tanzania ikamilishe mchakato wa katiba mpya uliokwamishwa na serikali ya CCM mwaka 2014 ili uchafuzi wa 2020 usirudiwe tena mwaka 2025. Jitihada zote hizi zimeshindikana kwa miaka yote hii kwa sababu moja tu. CCM na serikali zake haitaki mabadiliko ya aina yoyote ya kisiasa, kikatiba na kisheria yatakayoiletea nchi yetu katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi na utaratibu mpya wa kujitawala. Na CCM na serikali zake haitakubali mabadiliko yoyote bila kulazimishwa kwa nguvu ya umma ya wananchi wote wanaokandamizwa na utawala wake. Frederick Douglass, mpigania haki za Waafrika wa Marekani aliyeishi karne ya 19, aliwahi kusema yafuatayo na naomba nimnukuu: mamlaka kandamizi huwa haitoi chochote bila madai. Haijawahi kuwa hivyo na haitakaa iwe hivyo. Mipaka ya wakandamizaji huwekwa na uvumilivu wa wale wanaowakandamiza. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hizi zote na kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, msimamo wetu kuanzia sasa unatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Msimamo huu unawezekana tu tukiwa na uongozi mpya, fikra mpya na mbinu mpya za mapambano ya kidemokrasia. Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza.